Ladies and gentlemen, nikiwaambia kwamba Kenya hakuishi vituko, sometimes some people that doesn't understand me. Sasa kuna huyu mwanadada wetu hapa ambaye aliibiwa vifaa vyake alipofika zake airport JKIA, ambapo alikuwa ametumia Kenya Airways kutoka Uganda. Ni kama alikuwa ameconnect ile flight yake pale Uganda kutoka kule ambako alikuwa yuko, na alipofika zake Uganda akageuza ndege ya KQ, of which is Kenya Airways, ile ndege yetu ya Kenya. Na kitu ambacho kinashangaza ni baada ya kwamba huyu msichana amewasili kwenye nchi yake akapata mzigo wake umerambwa, yani mzigo wake ambao ameutaja kuwa ghali zaidi, very expensive, umerambwa pale. Sasa natafuta hino video hapa ili niweze kukuonyesha mwanzo, tuweze tuicheze kwa pamoja. Alafu leo sina mengi, leo sina mengi sana kwa sababu most of the time watu wanasema mimi wanapenda sana kuwekelea story wa Kenya. So nataka leo nisome zile comments za Wakenya ambao walicomment kwenye ile video ambayo inaonyesha huyu msichana analalamika pale airport baada ya kwamba vifaa vyake vimerambwa, ni vimeibiwa akiwa kwenye airport ama wakati yeye ameshuka tayari, kwa sababu ni mzigo ambao alinunua kwa duty free. Wengine wataniambia acha kuongea sana, tupe video tuone. This is it.
Sorry, sorry. I'm very sorry.
Look at this. Their perfume. Very expensive perfumes. Look.
Coco, naona Coco very yes.
Yeah.
200, $300.
Mpaka wanatafuta wanaiba vitu wanataka
Sorry, sorry. Sorry, sorry. I'm very sorry.
Start writing an email. What for? And it had taken less than 4 hours. I'm not leaving this airport. Yeah.
200, $300.
Mpaka wanatafuta wanaiba vitu wanataka
So huyu msichana ametuambia kwamba mpaka ameonyesha kifuko chake hapo, unaweza ukaona ameonyesha kifuko chake hapo ambapo kulingana naye mwenyewe ile
Sorry, sorry. I'm very sorry.
Start writing an email.
perfume alinunua.
What for? And it had taken less than 4 hours.
The statement reads like this. A passenger sorry.
I'm not leaving this airport.
A passenger traveling on Kenya Airways flight KQ 415 from Entebbe, this was Uganda, yeah, from Entebbe, Nairobi, from Entebbe to Nairobi on Friday, January 3rd, 2025. Ilikuwa ni juzi tu. Reported that the baggage has vandalized upon arrival at JKIA and several valuable items were stolen, including her perfume ambayo alikuwa ametuonyesha hapo, ambapo alikuwa amesema amenunua almost $200. Nimejaribu kuconvert $200 into Kenyan shilling, nikapata it's almost roughly to 26 25,000 Kenyan shilling. Huyu msichana ana complain ya kwamba hivyo vitu vyote vimerambwa. So nitasoma comments. Kuna huyu msichana ambaye sitataja majina kwa sababu najua kasongo yetu vile ambavyo inaenda nchini Kenya. No need of mentioning names ili mtu awe matatani bure. So we'll just need the comments. Huyu amesema they are busy changing taxes, they are busy charging taxes and wizi ya mizigo bure kabisa. Yani wako busy kuchukua ushuru, lakini uwizi wa mizigo unaendelea bure kabisa. Ino airport ya JKIA. Mimi I lost all the pens kwa airport. I realized they opened my bag after nimefika home. Maskini. This is very embarrassing to happen. This is very embarrassing to be happening in an international airport. Tafanyaje na ndio airport yenu maskini hiyo. I have nothing to do wallahi. Okay, I lost sorry. Okay. I lost stuff too from Amsterdam. Crazy people. Shameless sorry will not help. Yani huyo amesema alipoteza vitu vyake alipokuwa ametoka Amsterdam na akaambiwa tu pole, yani sorry, na hapo maana yasema sorry haisaidii chochote. KQ should be disbanded and restituted afresh, reconstituted afresh, yani ifutwe, yani ipotezwe kabisa, ipotee hiyo shirika zima la Kenya Airways na lianzishwe upya. KQ is rubbish, they steal even underwear. Wanasema KQ it's rubbish, they even steal underwear, naiba paka machupi. That's why I never fly with KQ, shameless behavior. Ndio maana sisafiri na shirika la Kenya Airways. Aha. Pole sana, this is Kenya inaanza, this is Kenya na inaanza na to the top leadership of the nation. Wizi. Okay? Hii ni damu ya Kasongo wallahi. Sasa Kasongo ameingiliana wapi hapa? Hizo ziliibiwa Entebbe.
Wakipanga mizigo kwa hold. Labda ni kurekebishe, wewe anajiita nani? Okay, tumesema taji majina. Huyu amesema kwamba maybe mzigo ilibwa kule Entebbe, ni Uganda. Nimesema Ethiopia but it is Uganda. The thing ni kwamba huyu msichana amesema hizi vitu amezinunua kwenye duty free. Yeah, sorry, duty free, nilikuwa natafuta hiyo jina. Hizi vitu amezinunua kwenye duty free, meaning amezinunua ndani ya airport baada ya kwamba asha check in tayari, ndio maana akanunua hizi, kwa sababu light angekuwa amezinunua nje hata asingeruhusiwa kubeba perfume. Huwa ni ngumu ruhusiwa kubeba perfume juu. Perfume labda uweke kwa mzigo wa chini, na yeye alikuwa amebeba juu, kumaanisha ni perfume ambayo ameinunua kwa nini? Kwa duty free space ama duty free area, kumaanisha akishanunua pale anaweza akapanda nayo juu. Hata kama wewe pia wasafiri na unataka perfume na perfume airport, ukishainunua utaenda nayo kwenye ndege. Lakini kama una check in ukionyesha perfume ya kwamba unataka kwenda nayo kwenye ndege, watakukataza, watakwambia hii perfume huwezi enda nayo not unless you buy it on duty free shops. KQ wamezidi. Years ago I put my J'adore perfume in my bag going to Mombasa and it disappeared. I cannot fly with KQ. Invest in bags that have locks codes or put them in your carry-on bags. I'm sorry. The package is expensive kuliko bag. You mean? Yani kwa maanisha hiyo perfume yenyewe ilikuwa ni expensive zaidi kuliko hiyo bagi. Ni kama anauliza swali huyu mtu ambaye amecomplain hapa. Do they don't have a CCTV camera in JKIA? I think there are, but sometimes they do work, sometimes they don't work. I'm not sure of it. Okay. Are you shocked about KQ? Yani unashangaa kuhusiana na shirika la ndege la Kenya Airways. They broke my bag and asked if they could give me a trash bag to put my stuff and leave the bag. Maskini. Yani huyu anasema bana, unashangaa na shirika la ndege la Kenya Airways. Mimi walivunja bagi langu na baada ya kwamba wamevunja bagi langu wakanipa mfuko wa kuwekea takataka eti nibebe vitu vyangu na bagi langu niliache pale. Hivyo ndo amesema huku. And KQ call itself a pride of Africa because yes, of true, KQ inajiita a pride of Africa. Oh, you are not supposed to put the valuable in your checked in luggage. Period. Stop blaming KQ. Yani amesema kwamba hauruhusiwi kuweka vitu vyako ambavyo vina gharama kwenye check in luggage, yani luggage ya kwenda juu. Nafikiri ni makosa huyu ambavyo anasema, kwa sababu once ukishachagua shirika la ndege la kusafiri nalo inamaanisha umeliamini kwa safety na private, yani umeliamini kwa safety yako wewe mwenyewe na safety ya ule mzigo ambao unaobeba nao, yani ule mzigo ambao unasafiri nao. So once ukishaeka mzigo wako ama ukishaenda na chochote chako ambacho unasafiria nacho, una uhakika kwamba utafika nacho salama kule ambako unaenda. So kwa sababu umelipa tikiti ya kwamba wewe umelipa ile air ticket, unatarajia kwamba vitu vyako vitakuwa salama na vilindwe salama salmini mpaka pale vitakapofika. Does that give them a latitude to steal from passengers? Huyo ameuliza, je, hivyo ambavyo unasema inaruhusu ya kwamba ama inawapa advantage yao ya kwamba hawaruhusiwi kubeba vitu vya thamani kwenye mabagi yao? Does it mean that wanasema hivyo ili once ukishabeba ndio wakuibie maksudi? Hilo ni swali ambalo kwa ameulizwa hapo. KQ has the problem ya uwizi for the longest time ever. Yani shirika la ndege la Kenya Airways wako na hino shida ya wizi kuanzia kitambo sana. Very unfortunate. Oh, I will not use Kenya Airways. Yani huyu amekuja amesema hapa, sitawahi tumia shirika la ndege la Kenya kwa sababu ya wizi wake ambao wanaofanya. Guys, just don't fly with KQ. Use other airlines hata kama ni expensive. Huyu ameambia kwamba bana, msitumie hilo shirika la ndege hata kama liko msitumie hilo shirika la ndege, ni afadhali mtumie shirika lingine tofauti la ndege hata kama liko ghali zaidi ya Kenya Airways. Vile huyu dem wa typing, she's minding her business. Huwezi sema hiyo uniform amevalia ndio ina complainiwa. Yani kuna msichana fulani hapa, huyu dem akianza kucomplain, kuna msichana ambaye yuko hapo kwa checkout hapo ambaye anapitia ye huyu msichana akicomplain kuhusu bagi yake imeibiwa, yeye hata yuko zake ana type type. That's why huyu anasema kwamba vile ambavyo ana type type, yani anajifanya kama hata ashughuliki na hizo story, utadhani yeye hafanyi kazi na Kenya Airways, yani KQ. Okay, they stole my expensive watch as well and earrings. May they sleep and never wake up. Wakenya wana hasira. Wanasema waliniibia saa yangu ya ghali sana na earrings, eh? Earrings hivi vipuli hivi vya ghali sana, na akawaambia akasema Naombea walale na wasiwahi amka tena kabisa. Okay, fine. Sitataja jina lake ndani amesema hivi, but the comment is there. You can search that video on TikTok, you'll see then you'll read those comments. Utajichekea. Some of time huwa nikiingia kwenye TikTok, mostly huwa naenda directly kwenye comment section, naanza kuangalia zile comment section nikicheka tu pale nikiachilia. Basi hivyo. Okay. Very simple. Kenya Airways should identify all members of staffs that were in duty in that section at that time. The transfer the related charges to them. Yani ili shirika la ndege, kwa sababu huyu mama amecomplain ama huyu msichana amecomplain kwa sababu vitu vyake vimeibiwa, basi shirika la ndege la Kenya Airways waweze kutoa majina ya wale watu ambao walikuwa kwa kazini wakati ule, yani masaa yale ama ile ndege ilipokuwa inaingia ndani ya Kenya, ni kina nani ambao walikuwa wana handle bags, kwa sababu lazima shirika liko na hiyo routine ama liko na hiyo roster ya kuonyesha ni kina nani walikuwa kwenye duty by that time. We blame our dictator Ruto. Okay. Kasongo is a thief and corruption number 2 in the world. Reason why people are stealing being inspired by Kasongo and regime. Yani Kasongo alikuwa anamaanisha President William Samoei Ruto ya kwamba ndio corrupted leader nambari ya pili. Hii ni shirika fulani hivi ambalo linadili na corruption ulimwenguni, liliweza kutoa mwongozo wao na kusema kwamba yule rais nambari ya pili ambaye ndio mwenye kucorrupt ama ndio mwenye kuchukua corruption, tutahitaje Kiswahili? Corruption tutahitaje Kiswahili? Rushwa, ni rushwa, si ndio? Yule rais ambaye anapenda kuchukua rushwa, kitu kama hiyo, ambaye dunia nzima marais wote, Rais William Samoei Ruto amewekwa nambari ya pili, yani yeye ndio rais mbaya zaidi wa kuchukua rushwa. Na hivyo basi akasema the world reason to the people are stealing being inspired by Kasongo, yani in a way that hata wale ambao ya rule ama wale ambao ndo junior staffs wake pia hawaogopi kuiba ama hawaogopi kufanya hino corruption, kwa sababu wanajua kabisa kule juu kuna mtu ambaye atani safeguard ama kule juu kuna mtu ambaye pia yeye yani muongozo wake na wangu hauna utofauti wowote. Kama hujui, those guys break into luggage and steal. Ni kama hujui hao watu walivunja tu bagi yako na wakachukua. Okay, those are long handed, warudishe vitu za wenyewe. Those are criminals, they should learn a lesson kubavu zao. Yani hao watu waregeshe vitu za wenyewe na wafanyiwe kitu ambacho kitawafanya mpaka wasifanye hivyo, ama kiwe mfano kwa watu wengine, mfano kama hivyo. If that's what I mean. JKIA is not safe. JKIA is not safe. A special luggage department. Wrap your luggage with a padlock. Yani shirika la, not shirika lakini uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport hauko safe, yani especially mizigo yako ukishafika JKIA haiko safe. Sasa hapa anashauri ya kwamba ni vizuri sana ile luggage yako, ile bagi yako uiwrap kwa pamoja na ile wrapping paper ile, in case of anything utakuwa uko safe mwenyewe, kwa sababu bagi yako itakuwa iko wrap. Wrap your bags always or use Qatar Airways, very safe. Huyo amesema, ameadvise kwamba make sure that that bag you wrap it, ama utumie shirika lingine la ndege ambalo amelitaja hapa, na akasema kwamba yeye akona hakika hilo shirika liko safe zaidi. Pride of Africa namna gani? Kwa sababu ndege ya nonsense, akaongeza akasema Pride of Africa namna gani, alafu mwingine akaongeza hapo chini akasema nonsense. Yani shirika la ndege la Kenya linajiita Pride of Africa, welcome to Kenya, Pride of Africa kama hiyo. Na sasa anasema how are we going to be pride of Africa while nyinyi mnafanya ukora ambao hata nchi zingine za Afrika haziwezi kufanya ukora. Kenya Airways are not good. Final. Amemaliza hivyo. Wrap your bag next time, they are thieves. Yani siku nyingine make sure ya kwamba una wrap hizo bagi zako kwa sababu hao watu hapo JKIA ni waizi. I agree with her. I lost my desert boots as well. Huyu anasema amekubaliana na msichana kwa sababu yeye pia alipoteza viatu vyake vya desert pale airport pia. Kwa hivyo watu wengi hapa airport wameumia kiukweli, na watu wengi wameumia, lakini vile hawajakuja kuongea. They always rob and get away with it for so long. Yani wanaiba na wanaenda na washikwi kwa muda mrefu sana tu. Hawa daa yao ni Adani. They are used to mistreating and stealing from innocent people. Okay. Leta Adani mambo iwe poa. Kenya ni uwizi na kuoneana tu watu na kusafiri na buses. Miscomment please. Okay, miscomment please. Sijui kwa maanisha nini. KQ is shit, total shit, worst Airport was airline. Aibu kubwa kwao. Haikosi ni Kasongo huyo. Sasa Kasongo anaingilia wapi hapa? My man aliibiwa bag yote, ila the way aliwakalia kooni, after one month aliambiwa sema thamani ya vitu wakamlipa. Yani mtu wake ama huyu msichana huyu amecomment hapa akasema ya kwamba bwanake aliibiwa vitu vyake ama bagi yake pale airport, lakini akawakalia kooni na akawakalia ngumu, na after one month walimwambia aseme thamani ya vile vitu ambavyo viko pale ndani, and this shirika la Kenya Airways wakamrudishia ama wakacompensate ile pesa kwa huyu jamaa. That's good. Hii ndio maana tukitaka Adani a take over, ndio hii upuzi iishe yote kabisa. JKIA wakulipe ni kama wamezoea, aibu kubwa sana kwao. Kama ni KQ ni kawaida. I hate that airlines. Aha. Wameambukizwa wizi na Kasongo, yani wameambukizwa wizi na Kasongo. Tumeni mizigo na cargo kama mimi JKIA na waezi, JKIA ni wezi tena wanyang'anyi wakubwa sana, wavutwe kazi wote, yani kwa sema wafutwe kazi wote. Pia chocolates na mangumu wanachukua. Tumia DT Cargo before unveil 8 days, mzigo imefika nyumbani. Warudishe hiyo perfume hao wezi wa airport ama wakufwe wote. Hopefully sivyo nilivyosoma mimi. Ngoja nisome tena. Warudishe hiyo perfume hao wezi wa airport ama wafutwe kazi wote. Mimi kwa nimesema kufe wote. Subhanallah. He. Hii ni kawaida kwa JKIA, yani ni kawaida kwa JKIA kuibua mizigo. Walipe hao mafala. Aha. Wezi sana wanajifanya they are searching kubavu zao, kumbe wanataka kuibia. Funga hiyo airport ya majambazi, yani JKIA ifunge kwa sababu ni airport ya majambazi. Waliiba hadi Kotex liners zangu. So sad. Sijui kwa maanisha nini Kotex liners ni zipi za ndani? I don't know. Unanunua kitu less than 1K wana wrap na nylon 1K, then mzigo yako kwa screening hapo ndio wanasunda bidhaa za watu. Maskini. Wait, alikuwa anasema ngojea. JKIA ni waezi. Mtoto wa dada yangu wa sizi yangu alichelewa na kufika na ndege ilikuwa imetoka wakienda zao TZ. Akuenda na hiyo ndege na pesa zake zikarambwa hivyo hivyo na kulipwa. This KQ staff wako na attitude mbaya sana kama wako na mimba. We, okay. Si poa wallahi, it's not good, okay? They are thieves, yes, wanaiba kila mtu huwa, alafu wako na attitude sana, ni kama they are no longer reigning, mpaka wanaume utadhani airport ni ya baba yao. Nasema staffs wa airport ya JKIA wako na attitudes kama wanawake ambao wananyesha. Si mimi nasema leo, nimesema nasoma comments peke yake, sijaweka neno langu hata moja, ni comments peke yake. Hiyo ni Coco Channel, wameiba ui, naweza piga nduru moja safi, shughuli zote hapo zisimame. Bad manners nakuta. Ukijua kitu ni expensive, put it safe. So you mean Entebbe Airport is safer than JKIA? Kwenda huko. Okay, I was with a laptop with money and I got the laptop alone. Yani kwa maanisha alikuwa na laptop na pesa, pesa zikaibiwa, akapata laptop peke yake. Okay, mimi nimesema leo sisemi kitu. Najua kuna vitu vingi vya kurekebisha, kuna vitu vingi ambavyo nafaa nirekebishe, but kwa sababu nimesema sisemi kitu, sitasema kitu kwa leo, but there's another time we'll come up here so that we can discuss this, kitu gani ambacho unaweza kufanya ili mzigo wako usiibiwe airport. Acha tuendelee kusoma comment za mwisho mwisho tukimalizia. CCTV is all over, please claim, na ukipatikana na makosa ufanyiwe aje. Yani amesema CCTV JKIA ziko kila mahali, kwa hivyo huyu msichana amake complaints na mzigo wake ukipatikana aseme atani atachukua hatua gani, alikuwa anauliza. Welcome to Kenya sister. Alikuwa amekaribisha Kenya. It has happened last Friday December, not fast, no wonder. Yani imefanyika okay. So unfortunate. JKIA wise I have ever been stolen on transit. My son pia aliibiwa hapo hapo JKIA. Waizi hapo sana. What does sorry do for the person ambaye amepoteza vitu vyake? Nowhere is safe in Kenya. Very sad. Some things you read is so embarrassing. Are there no cameras in these airports?
They are destroying the fabric of our hospitality. Hizo ni comment tofauti tofauti, jamaa, msione ni comment ya mtu mmoja. Upuzi mtupu, put your perfume in the handbag. Hapana sumbua watu, kuendeni huko. Zangu zilitolewa hivyo four. She is very correct. Shame on you, management of JKIA Airport. I don't know how they open the bag. Sijui wanafunguaje bag. JKIA had no longer safe. They are busy charging taxes and wizi bado wa mizigo unaendelea. Nafikiri hiyo ndo comment ya mwisho ambayo ndo tulikuwa tumesoma kama comment ya mwanzo. So guys, nimesema mimi leo sina jambo lolote la kuongelea hapa, nilikuwa niko tu basi kukusomea comments because there are those guys ambao hawajaamini mpaka leo kwamba KG ametoka Kenya. They always insist that KG is from TZ, Tanzania Bongo. Hawajui TZ KG anaenda tu kwa kutembelea tu basi, lakini ni Mkenya halisi. So nikaanza kukashifu stori za Kenya, naambua we KG, achana na stori zetu za Kenya, acha tupambane na Kasongo wetu, wewe fuatana na mamako Samia kule. Fine, mmenikataa sawa, sijasema lolote. Wakenya wenzenu wamesema hapa kuhusiana na wizi wa mizigo wa airport. It is what it is. Yeah, this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.